Na wale ambao hamtutaki ni vizuri tu, ni sawa, ni sawa hamtutaki, lakini hatumlazimishi. Saa zingine si vizuri kulazimisha. Wale waliokukataa watakukataa, hata ukuwe mzuri, hata ukuwe mbaya, ukuwe umeokoka, ukuwe hujaokoka, ukuwe unaabudu shetani, ukuwe unaabudu Mungu. Mimi nimeona watu wakichukiwa bila sababu. Yesu anachukiwa wakati Yesu ameokoa watu wengi. Yesu ameponya watu, Yesu ameokoa, Yesu amekomboa hata maskini, lakini Yesu anauawa. Wewe ni nani ndugu yangu? Wewe ni nani upiganie penzi? Wewe ni nani upiganie kupendwa wewe? Ndugu yangu, wachana na kupendwa pendwa. Kama mambo yamekataa, yamekataa tu. Kama mambo hayaendi, hayaendi tu. Wacha kulazimisha. Wacha kulazimishwa. Ushaitwa umbwa, ushaitwa takataka, ushaitwa mshenzi, ushaitwa mwizi. Kwani unangoja nini? Unangoja uitwe nani sasa? Unangoja uitwe malaika? Unangoja sasa wewe sasa unangoja ukuwe nani? Eh? Ushaitwa mchoyo, ushaitwa mwizi, ushaitwa malaya, ushaitwa msherati, ushaitwa majina yote takataka za ulimwengu huu mzima. Sasa unangoja ukuwe nani sasa? Eh? Unangoja wewe sasa ukuwe nani? Si unangoja basi huyo mtu aliyekutusi tena aje tena akutusi na atusi na mama yako, atusi na baba yako, atusi na mama na ndugu zako, atusi hata na dada zako. Bro, wacha kulazimisha. Aliyekutusi atakutusi hata zaidi mbele ya bibi yako, hata mbele ya girlfriend yako, atachukua bibi yako. Huyo mtu hakupendi, anayekaa na wewe kisha anakwambia yeye ni mzuri, kisha anaenda pale anakusema wewe. Aya, ndugu yangu, usidanganyike na hayo. Huyo mtu ni mkora, anakudanganya tu, kisha atakusema vile wewe ni ombaomba tu. Misaada ingine acha iende, wacha iende kwa yatima, acha kuichukua. Misaada ingine acha tu iende mahali itaenda. Mimi sitaki misaada ya kunisema kila kona, oh Wamalwa, oh fulani fulani ume. Mimi nachukia sana, nachukia. Ni vizuri pia ukufe tu maskini kuliko kusaidiwa na usemwe hata watoto wako wasome historia yako wakati ulikuwa ombaomba. Ni vibaya sana sana sana. Ah,